Wa roho ndio unaoamua ulimwengu wa mwili wa damu na nyama.
The spiritual realm is the one that decides the physical world.
Yaani jinsi ulivyo hivi mwilini ni matokeo ya ulimwengu wa roho.
The way that you are in the physical is the result of the spiritual realm.
Kuna uhusiano
There's a great relationship, very big,
mkubwa sana kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili wa damu na nyama.
between the spiritual realm and the physical realm.
Mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, wa kwanza aliumasta ulimwengu wa roho kabla ulimwengu wa mwili wa damu na nyama.
The first man, when he was created, the first one, he mastered the spiritual realm before the physical realm.
Na ndio maana hakuweza kugundua wako uchi.
And that's why he was never been able to know that they were naked.
Waliishi Edeni, mwanamke na mwanaume, kila mtu anamuona mwenzake amevaa suti na tai.
They lived in Eden, a man and a woman. Every person see the other person wearing a...
Dhambi ilipoingia, kai akamwambia wewe,
When sin entered, he said, oh,
hawataki kuangaliana tena.
they don't want to look at themselves.
Lakini mwanzo walikuwa wapi?
But before they were in the spirit.
Rohoni. Adamu na Eva walimasta ulimwengu wa roho kwanza.
Adam and Eve mastered the spiritual realm first.
Na ndio maana kazi ya shetani alichokuja kufanya Edeni si tu kuwakosesha na Mungu, ni kuwatoa rohoni, kuwaleta mwilini. Na ndio maana Yesu alipokuja akasema wanaoongozwa na roho hao ndio wana wa Mungu.
And that's why when Jesus came, the people that are led by the spirits, those are the sons of God.
Maana kazi ya Yesu ni nini? Kukurudisha rohoni.
Because the work of Jesus is to take you back to the spirit.
So mwanadamu wa kwanza alipewa assurance ya kuishi rohoni.
So the first man, he was given an assurance to live in the by thinking.
Edeni ilikuwa inapambwa na inalindwa kwa sababu Edeni ilikuwa ni maisha ya kiroho.
Eden was decorated and being because it was the life in the spirit.
Watu wakaishi kwa amani, kwa raha.
People lived in joy and in peace.
Rohoni kuna raha.
In the spirit, there is joy.
Rohoni kuna majibu.
There is answers.
Rohoni kuna kazi unayoitafuta.
In the spirit, there is a job that you're looking for.
Rohoni kuna mke unayemtafuta.
In the spirit, there is a wife that you're looking for.
Rohoni kuna watoto unaowatafuta.
In the spirit, there are children that you're looking for.
Rohoni kuna kipawa na karama unayoitafuta.
In the spirit, there is a gift and the talents that you're looking for.
Adam na Eva, they were spiritual man before physical man.
Adam and Eve walikuwa watu wa kiroho kabla hawajawa watu wa mwili wa damu na nyama.
It was sin remove them from the reality of spirituality.
Ilikuwa ni dhambi ambayo iliwatoa kwenye ulimwengu wa roho.
And that's why Jesus Christ came to renew our position in the spirit.
Ndio maana Yesu Kristo alikuja kuturudisha kwenye eneo letu la kiroho.
And that's why akatupa Roho Mtakatifu, kwamba na sisi sasa tuwe rohoni.
Ndio maana he gave us a Holy Spirit, that for us as well to be in the spirit.
Edeni ilikuwa ni nchi ya mema.
Eden was the nation of,
Na ndio maana wanasayansi mpaka leo wanaitafuta Edeni iko wapi.
that's why the scientists until today they are looking for Eden.
Hallelujah. Mara wanakisia Irani, mara wanakisia wapi, mara wana...
They think it's Iran.
Kwa nini? Eden was designed a spiritual place.
Eden iliumbwa kama eneo la kiroho.
Walikuwa wamewekwa kwenye eneo kimwili, linaonekana la kimwili, lakini lilikuwa ni eneo la kiroho.
They were kept there in a place. In the physical it was seen, but it was a place of the spirit.
Matunda yapo bila jasho.
There were fruits without any sweat.
Chakula kipo bila jasho.
Food was available without any sweat.
Aibu ya uchi
The nakedness, the shame of the nakedness was not there.
haikuwepo. Chochote huyu mwanadamu alichokuwa anakitaka kilikuwa kinatokea.
Whatever this man wanted was happening.
Nataka nikwambie, huo uhalisia haujafutwa.
I want to tell you
Huo uhalisia upo na ameurudisha Yesu.
that reality has not been erased. It is still there, and Jesus restored it back.
Hey, nani anaweza kusema amina hapa wewe?
Amen.
That reality is still existing.
Ule uhalisia bado upo.
Aibosina maloria bakotai. That reality is still existing.
Ule uhalisia bado upo.
Sijui kama unajua unaweza kujenga na hiyo 200,000 wanaokupa na nyumba ikaisha.
I don't know if you know that you can build and the house can finish.
Hey, bosika maloria. Mimi sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Sasa mtumishi, hela naolipwa ni kidogo.
You say, minister, the money that I'm being paid is small.
You have never come to the reality of the spiritual realm.
Kwa sababu hujawahi kuja kwenye huu uhalisia wa ulimwengu wa roho.
Maisha yetu sisi hayaamuliwi na uchumi wa dunia huu.
Our life is not decided by the economy of this world.
Maisha yetu sisi hayaamuliwi na hela za dunia hii.
Our lives is not decided by the money of this world.
Maisha yetu sisi, maandiko yanasema asiye na pesa na aje anunue.
Our life, a person without money, let them come and buy.
Aje anunue.
Let them come and buy.
Aje. Nasema kuna vitu kwenye maisha yangu ukiniuliza hesabu ukakaa na mimi, nataka nikwambie sina jibu.
There are things in my life, you've come to ask me, I don't have answers.
In a little I have tested what Eden is. I have tested it.
Kwa kiwango kidogo
I have tested what Eden is.
nimeweza kuonja Edeni ni nini.
Hey, hujasoma maandiko kwenye Zaburi sura ya kwanza.
Have you not read the scriptures?
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na maneno yake huyatafakari usiku na mchana. Tazama, mtu huyo atakuwa kama Apandao kwenye chemichemi, na kila alifanyalo litafanikiwa.
And all forth his fruit in his season.
Kila alifanyalo.
All that he does.
That means this, the life of salvation,
Haya maisha ya wokovu
was designed to take you back to Eden.
yalikuwa yametengenezwa kukurudisha wewe Edeni.
Kabla ya Edeni kuharibiwa, hapakuwa kutoka na jasho.
Before Eden destroyed, there was no sweat.
Laana ya kutoka na jasho ni matokeo ya kushindwa kanuni za kukaa Edeni.
The curse to be sweat is the result of failing to follow the principles of staying in Eden.
Watu wakaanza kula kwa shida, watu wakaanza kuteseka.
People started to eat with difficulty. People started to be tormented.
Yesu akaja akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jesus came and said, come all you, all those that are tormented and those that have heavy burden, and I will give you rest.
There are dimension after salvation you must have rest.
Kuna viwango. Baada ya wokovu unatakiwa upate pumziko.
Ukiona ndani ya wokovu pia kuna mahali, nataka nikwambia kama ni majaribu na mapito, hata katikati ya mapito magumu, huwaga kuna guarantee ya amani.
Even if there are tests, even in between tests, there's always guaranteed to have peace.
Ukiona unapita mahali eti Mungu anakupitisha alafu una uchungu, wewe jua una kifungo, sio mapito.
When you see that you pass a difficult time and you have bitterness,
Kuna tofauti ya mapito na kifungo.
there's a difference between a test.
Mapito ndani yake yana amani.
They have peace.
Huna chakula lakini una amani.
You don't have food, but you have peace.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna mume lakini una amani.
You don't have a husband, but you have peace.
Unajua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu.
You know that God is making way for me.
Huna kazi lakini una amani.
You don't have job, but you have peace.
Huna watoto lakini una amani.
You don't have children, but you are peaceful.
Huna kitu fulani lakini una amani.
You don't have anything, but you have peace.
Lakini kama ni kifungo, utakuwa unalia kila siku.
But if it is a bondage, you'll be crying every day. You say, I'm delayed.
Nimechelewa, nakufa, Mungu wangu we, mchungaji gani atanitoa?
I am dying. Oh my God. Which pastor is going to deliver me?
Nabii, wewe ni kifungo.
It's just a bondage.
Lakini nataka nikukumbushe neno moja.
But I want to remind you one thing.
Mungu alimleta Kristo ili ya kwamba urudishwe Eden, kwenye uhalisia wa ulimwengu wa roho.
God brought Christ so that you can be restored back to Eden, where there's the reality of spiritual world.
Mtu mmoja aseme amina kuliko jirani yake.
Amen.
Mungu mbinguni anashangaa, nimemuokoaje na bado analialia?
God in heaven is surprised. How did I save this person and they still cry?
Nimemuokoaje alafu bado niombaomba?
How did I save her and they're still begging?
Nimemuokoaje na analogwa?
How did I save her and they're still being bewitched?
Yaani analogwa na ajui analogwa.
They are bewitched by the enemy.
He.
Okay.
Shetani anamjua kuliko yeye anavyojijua.
Satan knows him than he knows himself.
Watu hawajajua ya kwamba shetani anapopambana na wewe,
People don't know that when Satan is fighting you, he does not fight with your face.
hapambani na sura yako, hapambani na mwili wako.
He does not fight with your body.
Kuna kitu amekijua juu yako ambacho yamkini hata we mwenyewe bado hujakijua.
There is something that is known upon you that peradventure all you haven't stood what I said.
Alipokuwa anamtafuta Yesu, alikuwa hamtafuti mtoto, alikuwa hatafuti katoto kalichozaliwa, alikuwa anatafuta nafasi na kusudi la lililozaliwa.
When he was searching for Jesus, he did not seek for a child. He did not seek for a born child. He was seeking for a position and the purpose of that born.
Katika kiwango ambacho, nisikilize kwa makini, katika kiwango ambacho ilimlazimu auwe watoto wote.
For the point that, to the point that he forced him to kill all children.
There are times there is what we call a multiple killing.
Kuna wakati tunasema kwamba kuna
Satan kill many just is chasing you.
shetani anaua watu wengi ili kukufukuzia wewe tu.
Alafu anaamini katikati ya wengi na wewe umekufa.
And he believed among many, you are also dead.
Lakini Mungu anasema hutakufa bali utaishi.
God says you will not die, but you will live.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Adui anaweza akataka wafute watu kazi, lakini hawezi kufuta we mwenyewe.
An enemy can want to chase people out of work, but cannot chase you alone.
Kwa hiyo analeta story kana kwamba ni wote wanafutwa, lakini anaassume katikati ya wote na we upo.
So he'll bring a story and all of you are going to be chased out of work. But he assumed among all of them, say,
Sema nakataa kifo cha wengi. I reject a multiple death.
nakataa kifo cha wengi. These legs as well.
Shetani hapiganagi na mwili. Shetani anapigana na kushindana na kusudi ulilolibeba.
Satan does not fight with the, he only wrestle with the purpose that you carry.
That's why always I say to you,
Ndio maana siku zote nawaambia,
Satan is a long-sighted spirit.
shetani anaona mbali.
Yaani kuna watu hapa shetani anavyowajua sio mnajijua nyinyi.
There are people here, the way Satan knows you is not the way that you know yourself.
Yaani shetani akikuangalia anaona Amerika, wewe unaona Kibururu.
When Satan sees you, he sees America, but you see Kiburungu.
Shetani akikuangalia anaona mataifa, wewe unaona Kariakoo.
When Satan looks, he sees nations, but you see Kariakoo.
Shetani akikuangalia anaona mambo makubwa zaidi unavyoona.
When Satan sees.
Inua mikono mwambie Bwana, nifunulie siri juu ya maisha yangu
Raise up your hands and tell God to release the misery over your life that Satan has found, that myself I haven't found.
ambayo shetani ameijua, hata mimi mwenyewe sijaifahamu. Hebu omba ile ombi kwa imani na kwa sauti kubwa.
Just pray.
Sikiliza nikwambie jambo.
Listen, I tell you something.
Mamajusi walijua Yesu amezaliwa kabla makuhani hawajajua, kabla Ana bin Fanueli aliyefunga miaka na miaka hajajua Yesu amezaliwa, wapunga pepo walikuwa wameshajua.
The astronomers knew that Jesus was born before the priest knew, before Anna bin Fanuel, that fasted years and years before he knew Jesus was born. Those witches knew that he was born.
Kabla Simeon ambaye alifunga na kuomba hajatambua, wapunga pepo walikuwa wameshajua.
Before Simeon, that fasted and prayed, before he knew, the witches already knew.
Mwambie Bwana leo kwa dakika hizi 5 au 10, kuna kitu umenileta nacho, kuna neema umenipa, yamkini ndio sababu ya vita yangu na sijaitambua.
Tell Lord today, for these few minutes, that there is something that you brought me with. There's a grace that you gave me. Peradventure is the reason for my battle, but I haven't found it.
Show me Lord, show me Lord, show me Lord.
Nionyeshe Bwana, nionyeshe Bwana, nionyeshe Bwana.
Sijaona watu wanaomba hapa.
Reba shakataya, repa sakataya, rikamanda rabosia, sheketetema, yerabasikataya, yekarabobo sekata, yerima seketeriama, rebo sheterema, yekariamanto, yeparabosia, shantoriamanda, rikamandoriamanto, yerababosiata, yeporiamanto, sukarabasiata, yekaramosekata.
Show me Lord, show me Lord, show me Lord, show me Lord. Ah, yeah. Yeah, ah, hey, hey. Kuna kitu shetani anajua juu yako, yamkini wewe hujajua.
There is something that, but you haven't known.
Kuna kitu shetani anajua juu ya uzao wako, wewe bado hujajua.
There is something Satan knows about your generation, but you haven't found it.
Ndio maana anampiga huyo mtoto, ndio maana anazuia hiyo huduma, ndio maana anazuia biashara yako.
That's why he's fighting that child. That's why he's stopping that ministry. That's why he's stopping that business.
Mwambie Bwana, nifunulie Bwana, nionyeshe Bwana.
Tell Lord, reveal it to me. Show me, Lord.
Show me, show me Lord, concerning my ministry, concerning my business, concerning my education.
Nionyeshe. Nionyeshe Bwana. Kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya elimu yangu.
Show me, show me.
Nionyeshe.
Piga kelele kama simba jike, piga kelele kama simba dume, piga kelele usinyamaze, piga kelele usinyamaze, piga kelele usinyamaze.
Nionyeshe. Paramabosata, paramaseketeya, repashakataya, rebosikatanama, rukaseketeria, mandorimasikataya.
Hey, ah, I can hear you.
Ninakusikia.
I can hear you.
Ninakusikia.
Ah, hey, hey, ah. Hey, there is something that Satan have already discovered concerning my ministry.
Kuna kitu ambacho shetani ameshagundua kuhusu huduma yangu.
Oh Lord, show me.
Oh Lord, nionyeshe.
There is something that Satan have already discovered concerning my business, concerning my family, my marriage.
Kuna kitu ambacho shetani ameshagundua kuhusu biashara yangu, kuhusu familia yangu, ndoa yangu.
Oh Lord, show me, show me, show me, show me, show me.
Bwana, nionyeshe, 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 nionyeshe.
Ah, yeah. Ah, yeah. Satan, you never have a revelation concerning my life that I have never knew it.
Tani hautakuwa kuweza kujua kuhusu maisha yangu ambacho mimi sijakijua.
I speak to you, Satan.
Ninasema kwako shetani, talk to Satan.
Ongea na shetani, mwambie hutakuwa na ufunuo juu ya maisha yangu ambayo sijaujua.
Tell him you'll never have a revelation over my life that I haven't known.
Ninakunyang'anya hayo maarifa juu ya uzao wangu.
I take it out. Those knowledge over my generation, I take it out.
Ninakunyang'anya hayo maarifa juu ya watoto wangu.
Those knowledge over my children, I take it out.
Ninakunyang'anya hayo maarifa juu ya uzao wangu.
Those knowledge over my generation.
You never have a revelation.
Hautakuwa na ufunuo.
You never have a revelation.
Hautakuwa na ufunuo.
Speak the Spirit.
Maboshakataya, Rika Santo Riamanda, Repo Shetereba, Ye Parabosiataya, Sheketerenemanto, Riba Sokataya Namanda, Repo Sikataya, Rebabo Siketeriamando, Rika Santo Riamanda, Orababo Sikataya, Sheketetema, Orababosikata, Ye Parabosikata, Ye Karabasekete, Ye Karabosiataya, Ye Karabosente, Ye Rabosiataya, Ruka Sente Riamanda, Orabasiataya, Sheketeriamando, Urabasukataya, Reposikataya, Rebabosikataya, Orababosia, Sherereba, Ye Karabosiataya, Sheriba Sukataya.
Hey. Ah, hey. Hey, ah. Ah. Hey. Hey. Ah, hey. Hey, ah. Ah. Hey. Ah, hey. Hey, ah. Hey. Unaweza ukaomba ukamwambia shetani, huwezi kunijua zaidi anavyojijua.
You can pray and you can tell Satan that you cannot know me more than I know you.
I blind you.
Ninakufunga, ninakupofusha, ninakupofusha over my children, ninakupofusha over my ministry.
I blind you. I blind you juu ya watoto wangu na kutia upofu, juu ya huduma yangu na kutia upofu, juu ya uzao wangu na
I blind you over my
Kunijua zaidi anavyojijua.
You cannot know me more than I know you.
Huwezi kunifahamu zaidi anavyojifahamu.
You cannot know me more than I know you.
Mashando robo sika rabosa.
Repashakata, yerababosiata, yekarabaseketeria, masuketenemanda, rubaseketeria manda, orababosheketeya, yemaboseketeria mande, yebabosikataya, rikamandoria manda, yebabosikataya, sheketenema, oria maseketeria, mandoria basuka, ukarabasekataya.
Kuna watu wamenielewa. Kuna watu wamenielewa. Kuna watu wamenielewa. Hey. Hey. I blind you. I blind you.
Ninakupofusha, ninakupofusha kwenye huduma yangu, ninakupofusha kwenye ndoa yangu, ninakupofusha kwenye biashara yangu, ninakupofusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuangusha over my eyes.
I blind you in my ministry. I blind you in my marriage. I blind you in my business. I blind you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kiwi kianguke juu ya macho yako. Ewe ibilisi shetani, hutaziona njia zangu, hutaona maono yangu, hutaona uzao wangu, hutaona watoto wangu, hutaona kibao changu.
You cannot see my way. You cannot see my vision. You cannot see my generation. You cannot see my children. You won't see my
Mpofushe, pofushe, pofushe.
I blind you.
Hawezi kukujua zaidi ya unavyojijua.
You cannot know you more than you know yourself.
Hawezi kufahamu.
He cannot understand you.
Hey! Herode alikuwa ameshajua ni mtoto wa namna gani amezaliwa
Herod had already known what kind of a child has been born before the priest knew you.
kabla makuhani hawajajua. I want to pray very serious prayer point.
Nataka tuombe prayer point moja.
Satan, it is enough.
Shetani, imetosha.
You have knew me already for a long time.
Umeshanijua muda mrefu.
Ha! Umenijua vya kutosha kwa muda mrefu.
You have known me enough for a long time.
Na umelitumia hicho unachojua juu yangu, ukafanya vita juu ya huduma yangu, juu ya watoto wangu vya kutosha.
And you have used me for what you know over my life and battled over my ministry, over my children. Enough.
Today I blind you.
Leo ninakupofusha
Kiwi kianguke juu ya macho yako.
over my eyes.
Ha! You never see me. Wengine mko hapa mna watoto wanaowasumbua.
Hautaniona. Others, you are here, you have children that are stubborn.
Kuna kitu shetani aliona juu ya hao watoto ambacho wewe bado hujaona.
There is something that Satan knew about those children that you haven't seen.
Kuna watu mko hapa mna waume wanaowasumbua.
There are people that are here. You have husbands that are disturbing you.
Kuna kitu shetani ameona ambacho wewe bado hujaona.
There is something that Satan saw that you haven't seen.
Wengine mko hapa kuna maisha yanawasumbua kwa sababu kuna kitu shetani ameona wewe haujaona.
There are others that are here. There is a life that's disturbing you because there's something that Satan saw that you haven't seen.
Nataka umwambie shetani, you will never see me again.
I want you to tell Satan, hautaniona tena.
Nimechorwa kwenye mikano ya Mungu.
I've been drawn in the hands of God.
You will never see me again.
Hautaniona tena.
Never my dead body.
Over my dead body.
Masuka patai parika patosia.
Pasakata, shekatatamanto, repasakotaya, shekatatamanta, yekarabosikataya, urama sekreteria mando, oraba sekreteria.
Nena kwa lugha, omba kama simba jike, omba kama simba dume.